Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mahakama ya juu ya Pakistan imekataa ombi la mwisho la kupinga uamuzi wa kuondolewa mashtaka kwa mwanamke wa Kikristo kwa kosa la kukufuru. Wapiganaji wa Boko Haram nchini Nigeria wapata nafasi ya kujichanganya kwenye jamii. BBC yapata fursa ya kipekee ndani ya kituo cha waliojitoa kwenye masuala ya ugaidi.
Na mimi ni Zawadi Machibya nikiwa nje ya bunge la Uingereza kukuletea yanayojiri katika suala la Brexit kuelekea kupigwa kwa kura hapo baadaye, baada ya saa moja hivi. Kaa nasi.
Na katika michezo, mechi za ligi kuu ya England zaendelea usiku huu. Shinikizo kwa Man City, Arsenal na Mashetani Wekundu wapania kuendeleza ushindi katika mechi za usiku huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mahakama ya juu kabisa nchini Pakistan imemwondolea mashtaka mwanamke wa Kikristo ambaye alikuwa amehukumiwa kifo kwa kosa la kuikashifu dini. Mahakama hiyo imetetea uamuzi wake wa kumwondolea mashtaka na hukumu ya kifo Asia Bibi. Yeye alipatikana na hatia kwa madai ya kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akigombana na majirani zake mwaka 2010. Alifungwa jela kwa kipindi cha miaka 8. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Asia Bibi daima amekuwa akisema kuwa hakufanya kosa lolote katika kesi iliyoleta utata nchini Pakistan. Leo Jumanne, mahakama juu kabisa nchini Pakistan imemwondolea mashtaka Asia Bibi, mwanamke wa Kikristo aliyetumikia kifungo cha miaka 8 gerezani. Jopo la wajumbe maalum wa mahakama wamekataa ombi baada ya kupitia hoja zilizowasilishwa na wanazuoni. Baada ya uamuzi wa mahakama, wakili wake alielezea kwamba mahakama ya juu kabisa zaidi nchini Pakistan imenolea kesi hiyo ilizingatia masuala yasiyokuwa na maana.
Supreme court ने आइन और कानून के मुताबिक और अपनी साबिक judgement के मुताबिक ये review petition dismiss कर दी है और हमें notice तक नहीं करना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा कि इस दर्जे की Frivolous petition थी।
Mahakama ya juu kabisa imefuata katiba na kanuni za sheria, na kwa mujibu wa uamuzi wao wa zamani wamekataa ombi la kupinga uamuzi wao. Wamehisi kesi yenyewe ni ya kipuuzi kiasi kwamba hata hawakutupa taarifa. Mheshimiwa Hakimu Mkuu ameangalia vyema na kuona hiyo siyo kesi yenye hisia kubwa, kwani angeliweza kuwashtaki mashahidi kwa sababu walitoa ushahidi wa uongo na hali walikula kiapo.
और honourable chief justice ने correctly ये observe किया कि अगर ये ऐसा case ना होता जो जिसमें जज्बात इन्वॉल्व हैं।
Wakati mahakama juu kabisa ilipofuta hukumu yake mwezi Oktoba mwaka uliopita, kulitokea maandamano yenye fujo ya wale wanaofuata itikadi kali za kidini na wanaounga mkono sheria kali dhidi ya kukufuru, huku wale wanaofuata misingi ya wastani wakidai aachiliwe huru. Wanaofuata itikadi kali waliwasilisha ombi la kutaka mahakama ibatilishe uamuzi wake. Leo hii hakimu mkuu Asif Said Khosa amesema kesi haistahili, ombi hili limekataliwa. Asia Bibi ambaye pia anaitwa Asia Norin hakuweza kuondoka nchini Pakistan wakati wa rufaa yake. Hivi sasa ndio atakuwa huru na kuungana pamoja na familia yake na kuomba kuishi katika nchi yoyote anayoitaka. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Juan Guaido ameutetea uamuzi wake wa wiki iliyopita wa kujitangaza kuwa rais wa muda. Bwana Guaido ameielezea BBC kwamba kuchaguliwa tena kwa Rais Nicolas Maduro kulifanywa kwa udanganyifu. Amesema katiba ya Venezuela inampa jukumu akiwa kama rais wa bunge la taifa kuingilia kati. Waendesha mashtaka wa Belgiji wameomba kuchukua sampo za DNA kutoka kwa watoto 15 waliochukuliwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulelewa tangu mwaka 2013 ili kuwachunguza kuwa hawakutekwa nyara. Mabwana na mabibi wa Kibelgiji waliwachukua watoto hao kwa nia njema kutoka jumba la mayatima la Tumaini katika mji mkuu Kinshasa. Kumetokea hasara kubwa katika jitihada za upatanishi miongoni mwa makundi ya kisiasa wa Palestina. Waziri Mkuu wa Palestina Rami Hamdallah amejiuzulu pamoja na serikali yake ya Umoja wa Taifa. Serikali hiyo ilikuwa ikijaribu kuondoa mgawanyiko baina ya kundi la Fatah lenye makao yake magharibi mwa ufukwe wa mto Jordan na kundi la Hamas ambalo lilishika madaraka huko Gaza miaka 12 iliyopita.
Huku Nigeria ikijiandaa kwenda katika uchaguzi mwezi ujao, bado kuna tishio la mashambulio zaidi kutoka kundi la wapiganaji la Boko Haram. Makabiliano kati ya serikali na waasi hao yamechacha katika miezi ya hivi karibuni kaskazini mashariki mwa nchi. Lakini serikali imeweka mpango mpya wa kukabiliana na wapiganaji hao japo umezua utata. BBC imepata fursa ya kipekee kuingia kambi hiyo mjini Gombe. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
Kituo hiki kilicho sehemu isiyotajwa jimbo la Jombe inaelezewa na serikali ya Nigeria kuwa kambi ya kipekee ya kuwasaidia watu kutoka kwa imani za itikadi kali. Mohamed alikuwa na miaka 15 pekee wakati Boko Haram waliposhambulia kijiji chake na kumteka nyara miaka 6 iliyopita. Ametueleza kuwa alihusika katika mashambulio kadhaa dhidi ya vijiji hadi alipojisalimisha kwa wanajeshi wa Nigeria mwaka 2017.
Na taƙaice rayuwan
Maisha yangu ndani ya Boko Haram yalikuwa mabaya sana. Nilikuwa nafuata mienendo mibaya sana. Ni baadaye nilielewa kuwa kuwa mwanachama wa Boko Haram hakunisaidii na ni makosa.
Mpango huu wa marekebisho unahudumu mwaka mmoja unatolewa kwa wanachama wa zamani wa Boko Haram waliojisalimisha kwa hiari ili wapewe msamaha na serikali. Na sasa wamepewa mafunzo mbadala kama vile kutengeneza viatu, ushonaji na hata ufugaji ili waweze kupata riziki ya kihalali watakaporudi katika jamii.
abun da da muka yi.
Kila ninapokumbuka yale tuliyoyafanya tukiwa Boko Haram inanihuzunisha sana. Tunaomba msamaha kutoka kwa maathiriwa wote, kwa wazazi wetu na jamii ya kimataifa. Sisi sasa tumebadilika.
Kwa kuapa uzalendo wao kwa Nigeria, vijana wote hawa 154 wamekamilisha awamu ya pili ya mradi huu. Katika mwaka wa kwanza, vijana 94 walipitia mafunzo haya na kwa mujibu wa jeshi hakuna aliyerudi kuwa mpiganaji.
I'm very certain that they are not going to go back into that, considering what the program is designed to achieve.
Nina hakika kabisa hawatarudi katika uasi. Ukizingatia namna mradi huu ulivyopangwa, wameandaliwa kikamilifu.
They have been thoroughly prepared, trained, and organized to ensure that they are properly monitored over a long period and with the expectation that it will not have a relapse.
Wamepewa mafunzo na kupangiwa uchunguzi wa karibu kwa matarajio kuwa hakutakuwa na kuteleza tena.
Wapiganaji hawa wa zamani ambao wamo katika kambi hatimaye watarudishwa katika jamii. Lakini kuna shaka miongoni mwa wanavijiji kutokana na maasi waliofanya zamani na kuna wasiwasi namna watapokewa. Fatima alipoteza mume wake na watoto 7 katika shambulio la Boko Haram.
Ishin na ca in dai sun yi.
Kama kweli wamerekebishwa na kuomba msamaha na wana hakika hawatarudia, naweza kuwasamehe, lakini sitosahau. Ni ngumu sana hilo.
Kumekuwa na ongezeko la shambulio la Boko Haram katika miezi hivi karibuni. Baadhi ya wataalamu wanaonya kwamba iwapo hali ngumu ya maisha ambayo iliwasukuma wengi kujiunga na Boko Haram bado inaendelea, basi kuna wasiwasi iwapo vijana hawa hawatoshawishika kurudi katika kundi hilo tena. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mahakama ya juu kabisa nchini Pakistan imemwondolea mashtaka mwanamke wa Kikristo ambaye alikuwa amehukumiwa kifo kwa kosa la kuikashifu dini Asia Bibi. Huku Nigeria ikijiandaa kwenda katika uchaguzi mwezi ujao, bado kuna tishio la mashambulio zaidi kutoka kundi la wapiganaji la Boko Haram. Makabiliano kati ya serikali na waasi hao yamechacha katika miezi ya hivi karibuni kaskazini mashariki mwa nchi. Waziri Mkuu wa Uingereza ameliomba bunge kumuunga mkono wakati akijaribu kufanya mabadiliko kwenye mkataba wa Uingereza kujitoa Ulaya. Wabunge waliukataa mkataba huo wiki mbili zilizopita. Bi Theresa May amesema anahitaji kufahamu bayana wabunge wanataka nini. Kura mabadiliko ya vipengele 7 itapigwa muda mfupi ujao, na mwandishi wetu Zawadi Machibya yuko eneo la tukio anafuatilia mchakato huo. Maelezo zaidi Zawadi, tuambie.
Naam, asante sana Zuhura. Kama unavyoona niko nje ya jengo la bunge la Uingereza. Bado wabunge ndani ya bunge wanaendelea na mjadala wao. Saa moja baadaye watapiga kura kukubali marekebisho ya mkataba wa awali ambao wiki mbili zilizopita waliukataa. Lakini pia kutakuwa na hatima ya kujua kama muungano wa Ulaya utakubaliana na hayo marekebisho au la. Baadaye kutakuwa na kura kadhaa Zitapigwa hapa mwezi wa pili kuelekea tarehe 29 Machi, ambako Uingereza itaweza kujitoa katika muungano wa Ulaya. Lakini baadhi tu ya yale ambayo wanataka pengine ni kuomba muda zaidi. Wengine wanadhani wanahitaji kama miezi 7 ya ziada, yani waende mpaka mwezi Disemba ili waweze kujadili zaidi. Kuna swala la mpaka wa Ireland ya Kaskazini na kuna mambo mengine kadhaa ambayo wanayaangalia. Kwa hiyo wabunge watapiga kura kwenye hayo mabadiliko 7 kama ulivyosema hapo awali, ili waweze kuona kama wanaweza kupata hatima bora zaidi ya namna ya kujitoa kutoka bunge la Ulaya. Lakini wakati haya yanaendelea, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatatiza wananchi, ikiwepo swala la bei za vyakula vimepanda, namna ambavyo pesa ya Uingereza ambayo tunasema namna gani inapanda na kushuka katika masuala ya masoko. Awali nimeandaa taarifa hii kuangalia jinsi maisha ya kawaida sokoni yalivyo kwa Waingereza hapa. Theluthi moja ya chakula kinacholiwa Uingereza kinaingizwa kutoka muungano wa Ulaya. Sasa baadhi ya wauzaji wakubwa wa chakula wa Uingereza, yakiwemo maduka makubwa na maduka ya chakula kinachoandaliwa kwa haraka, yameonya kuwa kujitoa muungano wa Ulaya bila makubaliano mengine kunaweza kutishia upatikanaji wa chakula, kupandisha bei ya vyakula hasa vinavyotoka shambani moja kwa moja.
We need to remember how much we're importing from Europe at that time of year.
Tukumbuke kuwa ni kwa kiasi gani tutaingiza chakula kutoka Ulaya mwezi Machi wakati tukiwa tunajiandaa kutoka EU.
So about 90% of our lettuces, 80% of our tomatoes, and about 70% of our soft fruit all comes from Europe, and it all comes through, near enough, comes through Calais.
Kwa hiyo kuingiliwa kokote kwa bandari ya Calais kutakuwa na athari kubwa kwenye rafu za maduka yetu makubwa.
So disruption at Calais, which is being predicted, would have a massive impact on the shelves of our supermarkets.
Kwa hiyo ni onyo la muhimu au ni uvumi tu?
It sounds like a sensible warning, and I think it's
Linaonekana ni onyo lenye maana. Nadhani ni muhimu watu wakafahamu athari za kujitoa Ulaya.
everyday life.
Kuto kuingiza vyakula vingi, kula kufuata msimu, kula vyakula vya ndani inaweza kuwa kitu kizuri.
Huu ni uvumi moja kwa moja. Itakuwa sawa kwa nchi kama itakwenda bila uvumi huo kwa muda.
Ujumbe unaonya kuwa hakuna nafasi ya kutosha kuhifadhi vyakula vya kutoka shambani moja kwa moja, na kujitoa muungano wa Ulaya bila makubaliano kutafanya bei za vyakula kupanda kwa sababu ya ushuru wa kimataifa. Baadhi wanasema Uingereza inaweza kuondoa ushuru wa forodha, lakini inahitaji kufanya hivyo kwa nchi zingine pia. Kondoo kutoka Uingereza kwa mfano atapanda bei dhidi ya nyama nyingine za bei rahisi kutoka New Zealand. Hivyo itashusha bei, lakini itavuruga ufugaji wa Uingereza. Haya ni maamuzi ambayo yasingefanyika kwa haraka kwa mujibu wa wataalamu wa sera za vyakula.
Uingereza inaweza kupata vyakula kutoka kila mahala. Hakuna haja ya kuingiza vyakula vibichi kutoka Uhispania, Ureno, Italia au Ugiriki. Lakini tatizo ni haya yamekuja kupitia mikataba na makubaliano ya kibiashara, na hayo si rahisi kutatua.
Serikali ya Uingereza inasema usalama wa chakula Uingereza umejengwa kwa misingi ya vyanzo mchanganyiko, ikiwemo uzalishaji mkubwa wa ndani ambao utaendelea bila kujali inajitoa EU kwa makubaliano au la. Baadhi ya wauzaji wakubwa wa vyakula hawana uhakika kiasi hicho.
Bunge la Tanzania dakika chache zilizopita limepitisha mswada marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa uliofikishwa bungeni kujadiliwa hii leo kwa siku moja tu. Mswada huo utakuwa sheria mara tu Rais John Magufuli atakapotia saini ya kuidhinisha rasmi. Licha mswada huo kupigiwa kelele mno, huku upinzani ukidai kuwa ni wa uonevu mkubwa na ikiwa utapitishwa basi athari yake itakuwa ni mbaya sana kwa taifa. Kujua zaidi tunaungana na mwanasheria Jebra Kambole kuhusu mswada huo. Jebra, kama tulivyosikia muda si mrefu ndio ushapitishwa na wengi ambao walikuwa wanapinga walikuwa na wasiwasi na demokrasia. Nini tathmini yako?
Asante sana. Tathmini yangu ni kwamba bado kuna nafasi kubwa sana ya wananchi kuendelea kupigia kelele huu mswada, kwa sababu pamoja na kupitishwa, lakini kuna maeneo kadhaa ambayo bado yamekuwa ni changamoto sana. Kwanza kabisa kuhusiana na mamlaka ya msajili kudhibiti vyama vya siasa, mamlaka ya msajili kudhibiti elimu ya inayotolewa kwa vyama vya siasa na kuwajengea uwezo vyama vya kisiasa, lakini pia mamlaka ya msajili kutoshtakiwa na maeneo mengine kadhaa wa kadha.
Lakini licha kwamba kama tulivyoona umepitishwa, ina maana kuna wengi ambao wanakubaliana, japo kuwa wewe unavyosema hiyo unaona ni hatari, lakini umepitishwa, ina maana watu wengi, wabunge wengi wanakubaliana nalo hilo, haliwasumbui, sio?
Kwa namna ambavyo bunge letu lilivyo, ambao wingi ni wa chama tawala na wao ndo wanaamua kupitisha sheria wanaoitaka wao, lakini wingi haumaanishi kwamba ndo demokrasia. Hata wakati Mwalimu Nyerere anakubali vyama vingi, sio kwamba watu wengi walipenda vyama vingi. Kwa hiyo wingi sio tatizo.
Cha msingi ni kuangalia, je, mswada huo unaendana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lakini kuna maeneo kadhaa ambayo bado tunaona yana changamoto ambayo nimeeleza hapo awali, lakini kwenda zaidi ni katika maeneo ambayo tunaangalia kwenye swala la kutoa elimu, lakini pia adhabu ambazo zimewekwa na udhibiti wa msajili wa vyama vya siasa, ikiwa pamoja na uwezo wa kufuta vyama vya siasa na kuzuia baadhi ya wanachama wa vyama vya siasa kujishughulisha na siasa.
Ukiangalia tangu mchakato huo ulipoanza na kelele ambazo zilikuwa zimepigwa, wengine wanahisi kwamba ulikuwa kama vile ni upinzani dhidi ya chama tawala, sio kwamba wanaona ni tatizo la taifa zima. Kwa nini upande mwingine hauoni kwamba labda hayo ni matatizo?
Kimsingi mswada huu ni wa Watanzania wote, na ukianza kutumika utatumika kwa Watanzania wote, na mamlaka ya msajili ni kwa vyama vyote, lakini athari zake hazionekani kwa sababu watakaoguswa mwanzoni mwanzoni au wanaoonekana wataathirika ni vyama vidogo. Lakini kama endapo msajili akiamua kutumia mamlaka yake vizuri, wataathirika vyama vyote kwa pamoja. Na kwa mfano anapokuwa na mamlaka ya kufuta chama cha kisiasa, sisi tulikuwa tunatoa mapendekezo kwamba kwa kuna baraza ambalo litakuwa linasimamia masuala haya ya vyama vya siasa, lakini imeonekana msajili anakuwa na mamlaka. Sasa kwa mfano akifuta chama tawala itakuwa ni dhahama hapa Tanzania, au akafuta chama kikuu cha upinzani itakuwa ni shida. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo linatakiwa bado liendelee kufanyika ili kuweza kuwa na mswada ambao utakuwa huo ushiriki wa pande zote mbili.
Shukran sana. Ni Jebra Kambole huyo mwanasheria kutoka nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia viwanjani. Beryl Wambani, karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kambumbu ambako mechi sita zitasakatwa hii leo katika ligi kuu ya England kuanzia saa 5 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Manchester City watakuwa ugenini Newcastle ambao wako hatarini kushushwa daraja. City ambao ni mabingwa watetezi wako pointi 4 tu nyuma ya viongozi Liverpool. Meneja wa Manchester City amesema lazima timu yake ijititimue ili kutetea taji lao. Tayari wamefika fainali ya kombe la ligi na wamefuzu raundi ya 5 ya kombe la FA ambako watakutana na Chelsea.
All the teams that want to win or fight for the win the
Timu zote ambazo zinataka kushinda au zinapigania ubingwa wa ligi zina shinikizo. Kwa hivyo lazima tujititimue tu. Nadhani tuna mechi 14 zimesalia na hizi ni pointi nyingi sana na michezo mingi. Na pia tuna michuano mingine pia ambayo tunacheza. Hatuwezi kukosa shinikizo wala kufikiri sana kuhusu hilo.
Katika mechi nyingine inayochezwa usiku wa leo, Arsenal watawakaribisha Cardiff dimbani Emirates. Arsenal ambao wana beki dhaifu kutokana na majeraha wamekuwa wakiwalenga winga wa Inter Milan Ivan Perisic na kiungo cha kati wa Barcelona Denis Suarez.
Nataka ushindi. Ikiwa tunaweza kupata magoli mengi ingekuwa bora zaidi. Ninapenda tukishambulia na kujituma, lakini pia tunahitaji kutofungwa na kuwa na usawa bora zaidi kati ya ushambulizi na ulinzi. Lakini cha muhimu zaidi kwetu ni kupata ushindi.
Hii itakuwa mechi ya kwanza ya Cardiff kucheza tangu mchezaji wao Emiliano Sala kupotea. Familia ya Sala ilichangiwa pesa ili kuendelea kujua hasa kilichompata baada ya shughuli rasmi ya kumtafuta kusitishwa.
Kwa kweli tunahitaji kuwa na mechi ili kutusaidia kurejea hali yetu ya kawaida. Tumekuwa na siku 10 ya kutulia, lakini sasa tunapaswa kuendelea na utaratibu wa kawaida, kwani hii ni klabu ya soka na tuna sheria na kanuni tunazofuata katika ligi kuu ya England. Kwa hivyo lazima tujitahidi tuwezavyo.
Mechi nyingine itakayocheza usiku wa leo ni kama unavyoona hapo, Brighton watakuwa wenyeji wa Fulham, Huddersfield wakiwakaribisha Everton, Wolves watakuwa nyumbani dhidi ya West Ham na Burnley watakuwa ugenini dhidi ya Manchester United. Tukisalia katika kandanda, Qatar imeshinda dhidi ya Imarati katika mchezo wenye uhasama mkubwa. Qatar wamewachabanga kwa magoli 4 kwa sahani na kujihakikishia nafasi katika fainali ya kombe la bara Asia. Mashabiki wa Imarati waliwarushia viatu wachezaji wa Qatar kwa ghadhabu. Qatar itakutana na Japan kwa mechi ya fainali siku ya Ijumaa. Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuelekee nchini Ethiopia ambapo serikali ya nchi hiyo imeishtaki kampuni moja ya Uholanzi katika mahakama ya kimataifa upatanishi kuhusiana na hakimiliki ya zao la tef inayokuzwa nchini humo na kutumiwa katika upishi wa injera. Mvutano huu umekuwepo kwa miaka 7 sasa, na serikali hiyo inataka mahakama ifute hakimiliki iliyotolewa kwa kampuni hiyo ya Uholanzi ili wao waruhusiwe kuuza zao hilo Ulaya. Nchi za Austria, Ubelgiji, Uingereza, Italia na Uholanzi wanaheshimu hakimiliki hiyo ya kibinafsi. Emmanuel Gunza anayo taarifa hii.
Kwa karne nyingi, mamilioni ya wakulima wa Ethiopia kama vile Fayisa wamekuwa wakitegemea ukuzaji wa zao la tef kwa uhai yao. Hili ni zao linalopendwa zaidi nchini humo.
ከኢትዮጵያ ምሰሶ ነቻ።
Wakati wa kiangazi tunapalilia mashamba yetu, kisha tunapanda mbegu baadaye.
በሀገር ጤፍ እንደ ውሃ ነው፣ ይበላል፣ በጣም ቆንጆ ጣጣ የለውም።
Pesa ninazopata zinanitosheleza mimi na familia yangu nzima.
በጋ እናርሳለን፣ እናለሰልሰዋለን፣ እንዘራዋለን።
Tunapata ajira, kula na hata kusomesha watoto wetu kwa kilimo cha teff.
ጌታችን አምነን እንዘራዋለን።
Teff ni muhimu sana.
እሱ ይዘንባል።
Teff hutumiwa kutengeneza unga ambayo hutumika kwa upikaji wa chakula muhimu cha kitamaduni Ethiopia cha injera. Pia hutumiwa kupika vyakula vingine vingi kama mkate, biskuti, pasta na hata pizza. Na ni vyakula hivi vya unga wa teff uliosagwa vilivyosababisha mgogoro mkubwa wa kisheria kati ya serikali ya Ethiopia na kampuni moja ya Uholanzi. Katika miaka 14 iliyopita, Ethiopia imekuwa ikijaribu kufuta hakimiliki za kipekee zilizotolewa kwa kampuni hiyo kutengeneza bidhaa za teff na kusambaza zao hilo barani Ulaya. Wakati wa awali wa kusainiwa mkataba huo mwanzoni mwa miaka 2000, Ethiopia iliamini itasaidia mauzo ya nje ya zao la teff na pia kusaidia kupatikana teknolojia itakayoimarisha ukuzaji wake. Lakini hakimiliki hiyo sasa imezuia nchi hiyo kuuza bidhaa zake katika nchi za Ulaya.
Tulijaribu kuwasiliana na kampuni hiyo kupitia ubalozi wa Uholanzi hapa nchini, lakini kwa kuwa ni mtu binafsi walikataa kuhusika. Kile tumekuwa tukifanya ni kuonyesha kuwa kutolewa haki ya umiliki wa zao hilo ilikuwa kosa kubwa.
Najua kuwa njera inapatikana nchini Ethiopia pekee, hupati kwingine ila ikiwa imesafirishwa huko kutoka hapa, na haikubaliki kamwe kwa kampuni ya Uholanzi kudai umiliki wa haki ya zao la kitamaduni la nchi yangu, na kitu ambacho nimekuwa nikifurahia maisha yangu yote. Haikubaliki.
ይሄ ከአያቶቻችን ጀምሮ
Hili ni zao la tangu jadi, wakati wa mababu zetu. Ni chakula chetu asili. Nakumbuka miaka ya nyuma wanasayansi walidai kuwa teff haina protini ndani yake, lakini sasa wanaigeukia kwa kuwa wameona faida zake.
Haishangazi sana kuona kuwa wateja hawa wanaunga mkono serikali yao, na japo kesi hii itakuwa na panda shuka nyingi kisheria, serikali imeazimia kutoiacha kamwe. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naungana na Evans Mwangi ambaye ni wakili na anahusika na masuala haya ya hakimiliki. Karibu sana Evans. Kwanza, inakuwa vipi wageni wanakuja barani Afrika alafu wao ndo wanakuwa na hakimiliki ya mali za Afrika?
Nadhani changamoto kubwa ni kwamba sisi wa Afrika tumepuuza kulinda haki yetu au hata kutangaza na pia kueneza na kukuza haki miliki. Na ndivyo kwamba unaona ni rahisi bara Ulaya watu wanakuja na wanachukua hiyo haki miliki, wanaenda na kama chombo cha biashara na hatupati faida, hatupati manufaa.
Sasa mtu akija kutoka nje, Evans, mtu akitoka nje kuja kuchukua hakimiliki ya mali ya Afrika, hamuombi mtu yeyote ruhusa, anaichukuaje hivi hivi?
Pia changamoto ingine, wafaa kuomba ruhusa, lakini unapata kwamba pia sisi Waafrika tunaingia kwenye miktaba ama agano ambazo hazina manufaa kwetu bila kufanya udadisi hapo baadaye kama italeta shida ama tukiingia kwenye migogoro ama tofauti kuhusu haki miliki, tutaweza kutatua hiyo migogoro. Kama unavyoona hii serikali ya Ethiopia ni kama hakudadisi vizuri manufaa ya hiyo agano, na kwamba iwapo kutakuwa na mgogoro kama tunayoona sasa hivi, wataendelezaje ama watatatua ama kusuluhisha namna gani?
Naam. Shukran sana. Bahati mbaya muda ndo umetutupa mkono. Huyo ni Evans Mwangi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya mwenzangu Beryl Wambani, mlale unono.